Stori kubwa ya burudani siku ya leo ni pamoja na hii story ambayo inamuhusu mrembo Posh Queen. Kama tunavyojua kwamba kuna stories zinamtaja Posh Queen akiwa anatoka kimapenzi na Harmonize, na hichi ambacho amekiposti leo kwenye ukurasa wake wa Instagram pengine inaweza ikawa ni majibu ya hichi ambacho tunakisikia watu wakizungumza. Siku ya leo masaa kadhaa yaliyopita, Posh Queen amepandisha picha ya Harmonize kwenye peji yake ya Instagram, alafu ameandika Adamu wangu mimi hapa ni huyo ambaye sasa tunamuona pale kwenye picha ni Harmonize, then ikaisindikiza na emoji ya kopa. Sasa kwenye background pia unasikika wimbo wa Harmonize ambao unaitwa Sijui. Kuna vingi sana ambavyo vinazungumzwa kuhusiana na Harmonize Konde Boy pamoja na mrembo huyo hapa. As we know kwamba Posh Queen alishatoka kimapenzi pia na aliyekuwa official DJ wa Harmonize, namzungumzia DJ7 Worldwide. Sasa ukiconnect dots hapo tunabaki dilema kweli kweli kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea. Na siku chache pia zilizopita Harmonize alituambia kwamba kupitia Insta story aliandika kwamba yeye hawezi kumnyang'anya msela wake au ndugu yake ama mtu wake wa karibu mpenzi. Kwa hiyo yeye, yani kwa usemi ule ni kwamba hawezi kutoka kimapenzi na Posh Queen kwa sababu alikuwa ni mpenzi wa DJ7 Worldwide, na tunajua kwamba DJ7 alikuwa ni familia ya Konde Gang na alikuwa ni official DJ wa Harmonize. Lakini pia wengine wanasema kwamba Harmonize yuko mbioni kuachia video yake mpya ya huu wimbo ambao unaitwa Sijui, na ndio wimbo ambao Posh Queen pia ameutumia kwenye background kusindikiza hii hapa picha ya Harmonize. Lakini kwenye upande wa comments sasa, Harmonize amekuja kuandika comment yake hapa. Ameandika kwamba sio tu damu, hata figo na kutolea Eva. Kaweka na emoji za makopa. Kaandika 2017 now we here. Kaandika what is told to tell Nova and Zoo Konde they must be patient. Kaweka na emoji za kuonesha pale ni emoji ya moyo ule, lakini kaandika love is crazy. Kaweka na kiemoji fulani hivi pia mbeleni pale. Wadau wengine pia wamekuja ku comments hapa. Naiona comment ya mtu hapa ameandika kwamba mbona ghafla dada, ila jua range zimepanda bei. Nadhani hapa anachotuambia ni kwamba anamsanua Posh Queen kwamba imekuwa ghafla sana yeye kumpitisha Harmonize kwa damu yake, na anamsanua pia kwamba range kwa sasa hivi zimepanda bei ukilinganisha labda na kipindi kile ambavyo Harmonize aliamua kumnunulia range Kajala Masanja kipindi amerudiana naye kwa mara nyingine tena kabla ya kuachana tena, ambapo mpaka sasa hivi Kajala na Harmonize hawahusiani chochote kwenye swala zima la mapenzi. Comments ni nyingi kweli kweli kufuatia hichi ambacho Posh Queen amekipandisha pale kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unayo nafasi pia wewe kuandika comment yako hapo chini kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kati ya Harmonize pamoja na Posh Queen. Je, ni nini ambacho umepata cha kuongea? Tufuate kipi? Kweli Harmonize anafaa kuwa Adamu wa Posh Queen au ni nini? Tuambie hapo kwenye comments. Hizi ni updates za entertainment kupitia VOT Media. Mimi ni Mausha Prasta. Hakikisha pia unatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram na pale katika mtandao wa X kwa jina tu la VOT_media, Facebook ni VOT Media TZ. Subscribe pia YouTube channel yetu ya VOT Media ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.